Nakuuliza tena, sema ukweli wako. Wakati wa tukio ulikuwa wapi? Ina maana ulikuwa umejificha, sio? Na kama umejificha, ulikuwa umejificha wapi?
Afande, mimi sijui chochote kuhusu hili. Mimi sihusiki. Mnanionea tu afande.
Unasema? Ina maana sisi tunakuonea, sio? Usije ukasababisha tukaonekana wabaya. Sisi ni watu wema. Tumeelewana? Na kuuliza tena kwa mara ya pili, wakati wa tukio ulikuwa wapi?
Sijui afande.
Hujui chochote, sio? Huyu ni kiburi, eh? Hujui, sio? Okay. Hujui au sio? Leta ile pale. Okay. Hii unaijua hii? Nakuuliza hii unaijua?
Najua afande.
Inaitwa nini?
Anjifu.
Kazi yake unaijua?
Najua.
Ni nini kazi yake?
Kufutia jasho afande.
Na makamasi, si ndio eh? Sasa hii ina kazi nyingine tofauti na hiyo, na kazi yake utaiona hivi karibuni. Shenzi wewe. Fanya hivi. Wewe, shh, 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 shh. We. Wataka tuonekane kama sisi tunakutesa, sio? Nyamaza. Shh. Kimya. Kimya, kimya. Usipige kelele tukaonekana tunakutesa. Shh, shh, shh. Shh, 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 shh. We, wataka tuonekane kama tunakutesa, sio? Wataka tuonekane kama tunakutesa? Shh, nyamaza kimya. Shh, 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 shh. Nyamaza. We, shh, shh, shh. We. Shh. Funga domo lako. Funga domo lako. Kimya, kimya, shenzi we. Pumbavu.
Afande, mimi nadhani inatosha sasa.
Sawa sawa.
Nisikilize kwa makini. Hii ni sehemu ya kwanza. Tukirudi ni sehemu ya pili, na inaendelea mpaka utakaposema ukweli.
Weka akili yako vizuri, pumbavu. Mkuu, nimekuja tena kwa mara nyingine kama ulivyonipa kazi kwamba tumchunguze yule mhalifu. Tulishamchunguza, tumemchunguza vizuri sana. Tumetumia upelelezi wetu, uchunguzi wetu wa hali ya juu. Tumemchunguza. Lakini mkuu, yule mhalifu anadai kwamba yeye hahusiki na mauaji. Lakini kila nilivyomcheki mkuu, yule anahusika na mauaji tu. Lakini acha tusikate tamaa. Kama unavyojua kazi yetu si ya upelelezi. Acha tumpeleleze kwa mara nyingine, tutakuletea majibu mazuri baadaye.
Mimi sihitaji lakini kwenye swala hili.
Ndiyo mkuu.
Nahitaji uchunguzi ulio makini.
Sawa sawa mkuu.
Na jamii inayotuzunguka swala hili wanalijua.
Ni kweli.
Ni jambo ambalo liko serious.
Sura yako na maelezo yako vinaonyesha kwamba hata wewe pia kuwa uko serious kwa jambo hili.
Ni kweli mkuu, hilo kwa kweli tuko serious sana. Wewe mwenyewe pia unajua kwamba hatujawahi kukuangusha hata siku moja katika masuala ya upelelezi. Tuko serious sana mkuu.
Sawa. Sasa mchunguzeni kwa mara nyingine.
Sawa mkuu, na naamini hatutakuangusha kama unavyotujua sisi vijana wako kwamba tunafanya kazi zetu kwa uweledi mzuri. Kwa hiyo hata hili pia hatutakuangusha mkuu. Acha sisi tumchunguze mkuu, tutakuletea taarifa nyingine.
John Walker.
Naam.
Mimi nimekuita hapa kwa sababu hii moja. Kwanza umejirekebisha. Mimi nilikuwa nimekustopisha kazi.
Ndio.
Ya kupiga mbio.
Ni kweli.
Kwa sababu wewe ulikuwa umlevi wa kutopea tungi. Lakini sasa nasikia umejirekebisha. Maana ni kwamba sisi watu wa serikali, na serikali inaanzia mtaani ujue.
Ndiyo mzee wangu.
Hizi kazi za serikali zinatakiwa zifanywe na watu wenye akili timamu. Lakini John Walker wewe, kila saa tungi, kila saa tungi. Hizi kazi za serikali tutafanya saa ngapi? Kwa hiyo kwa kuwa umeacha, mimi nakupa kazi.
Nimeacha mzee wangu.
Kuna jambo moja baya sana limetokea hapa kijijini kwetu, linafaa likomeshwe. Kwa hiyo hii leo hii ifikapo jioni, piga mbiu, na ikiwezekana hata mpaka usiku, kwa sababu kijiji chetu si ni cha wavuvi.
Ndiyo.
Wengine wanarudi usiku.
Ni kweli.
Wengine wanakwenda usiku.
Ndiyo.
Wale watakaorudi wataambiwa kwamba kwa mwenyekiti jamani kuna jambo,
na watafika hapa.
Watafika.
Sawa mzee wangu, mimi hapa nimekuelewa na nitahakikisha naifanya hiyo kazi na nitakusanya wanakijiji wote watafika kwenye mkutano. Mimi naifanya mzee wangu, tena naifanya kwa umakini mkubwa sana, siwezi kukuangusha. Na kuhusu swala la kunywa pombe mzee wangu, mimi nimeacha. Yaani kabisa nikuhakikishie mimi nimeacha. Kwa maana baba aliniambia vya kurithi waga vinaua, na mimi hapa nilikuwa nimerithi. Nikaona nisife nikaacha. Mimi sinywi pombe, sinywi.
Kwa hiyo umeacha pombe kabisa bwana John Walker?
Nimeacha pombe kabisa, kabisa kabisa, nimeacha pombe.
Sawa sawa. Asiyesikia la mkuu
huvunjika mguu.
Kwa hiyo umekushamsikia babako alivyozungumza, najua hata mimi mwenyekiti nitakalokuambia, hata nisikuamrishe, najua utalitenda
moja kwa moja. Sikupingi kabisa mzee wangu.
Basi bwana, fanya shughuli zako mapema, ifike jioni tu wapiga debe.
Basi mzee wangu, hiyo imeisha. Mimi ngoja nikuache upumzike.
Ndio.
Mimi ngoja niende nikajiandae ili nifanye kazi yangu.
Sawa.
Sawa.
Ah, karibu sana bwana.
Aya sawa mzee wangu, sijali bwana. Haya.
E bwana, unajua huu ni msala. Tena msala mkubwa. Msala mzito. Yaani mimi siamini. Siamini kabisa kwamba yule mhalifu hajatuona. Ilikuwaje akutwe eneo la tukio? Tena kibaya zaidi, amekutwa na kile kisu ambacho tumemuua yule ndugu yetu. Huoni kwamba ni tatizo hilo?
Hata mimi napatwa na wasiwasi. Ila afande Edgar, tujipe moyo. Inaweza kuwa wamemsomba mpita njia tu.
Watakuwa wamemsomba mpita njia.
Ndio.
Sawa. Acha tujipe moyo. Acha tujipe moyo.
Mbiu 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 mbiu
Kuna jambo kesho saa 10:30 kwa mwenyekiti wa kijiji kutakuwa kuna mkutano. Kuna tatizo moja muhimu kubwa sana limetokea. Kwa hiyo wanakijiji wote atakiwa wakutane pale saa 11. Tena mwenyekiti kasisitiza bila kukosa. My name is from street John Walker hapa. Kazi na dawa bwana. Mwenyekiti sija kana niona huku. Udadeki wa yai. Mbiu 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 ya mgambo ikilia, kuna jambo, kuna jambo jamani, kuna jambo. Kesho saa 10:30 jioni inatakiwa wanakijiji wote mfike pale, mwenyekiti amesisitiza. Kuna tatizo moja kubwa sana muhimu limetokea, haitakiwi mkose. Oya, mambo vipi bwana? Mko poa kabisa? Bwana dada zangu hapo vipi? Winston Sports zipo? Au basi acha tu, acha tu, acha tu. Ila ndio hivyo bwana, msikose kufika kwa mwenyekiti bwana kesho saa 10:30 jioni. My name is from Street John Walker hapa kama unijui sasa. Hapa kazi na dawa bwana. Mbiu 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 ya mgambo ikilia kuna jambo. Kesho saa 10:30 kwa mwenyekiti wa kijiji kuna mkutano. Kwa hiyo anasisitiza wote mfike bila kukosa pale. Wote atakiwa wakutane pale saa 11. Tena mwenyekiti kasisitiza bila kukosa. My name is from Street John Walker hapa. Mbiu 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 ya mgambo ikilia kuna jambo. Kesho saa 10:30 kutakuwa kuna kikao kwa mwenyekiti wa kijiji. Amesisitiza wote mfike kutokana kuna tatizo moja baya sana muhimu. Kwa hiyo mfike bila kukosa. Fez kabisa. Vipi lakini mambo zenu?
Salama.
Mko poa kabisa, maisha nkupe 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 pepe. Utawambia nini sasa? Oya vipi lakini mmesikia mbiu lakini?
Hatujasikia ndo tuambie. Kwani kuna nini?
Unajua hapa kijijini bwana kuna mambo yametokea mabaya sana. Kwa mwenyekiti akaniita akanipa mchongo. Au sio bwana kwamba aende kapige mbiu na kijiji wote wafike hapa sehemu ya tukio kwake pale kuna mkutano, mambo yaende sawa. Subiri kwanza, please call me. Please call me.
We nawe.
Kwa hiyo itakuwa ni muda gani?
Saa 10:30 kesho.
He, haya nayo makubwa. Haya tumesikia basi ni hiyo kesho.
Haina shida.
Haya.
Biu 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 ya mgambo ikilia kuna jambo.
Haya, na masinia tena.
Nilikuwa na mchongo hapo kwa mwenyekiti, ameniita ameniambia nipige mbiu. Akaniambia kitu mwenyewe kimenishtua ujue.
Kitu gani?
Ameniambia eti kwamba kuna jambo moja baya limetokea, kwamba nichukue sinia nipige mbiu wana kijiji kesho saa 10:30 jioni waende pale. Mimi pia sijui yani.
Kwa hiyo, alafu wewe, hebu sikiliza kwanza. Kuhusu haya masuala ya mbiu, tuachane nayo. Kwenye hicho kikao nitakuja. Unajua nakudai hela zangu?
Sasa mamuza hicho si ndio imeingia hapa na wewe bwana. Sasa wakati napiga piga mbiu huko starter kama imekwisha hapa. Vipi wadau sio hapo lakini huko chini?
Wadau wapo.
Basi ngoja na mimi nikape taarifa wadau huko chini ili wajue kwamba kesho kuna kikao.
Nenda malapa kangara.
Una mabeza poa bana mwenyewe.
Ndugu wananchi, nimewaitani hapa katika vikao vyetu vya kawaida. Hii ni kawaida, kila mwezi huwa tunaitana na tunasikilizana, kwa sababu shughuli zetu, wengine wako baharini, wengine wanabakia majumbani. Lakini mkutano wa leo ni finyu sana, sijui sababu ni nini. Wakati nimetoa mtu mimi akapiga mbiu, Na kitari nilikisikia. Sijui ni dharau au ni vipi. Ndio. Simama bwana, eleza.
Asante kwa kunipa nafasi hii mwenyekiti. Kwanza kwa sisi tuliokuja hapa ni afadhali ya sisi tuliokuja hivi. Na tatizo kubwa mwenyekiti ni yule kijana wako ambaye kuwa umemshauri kupiga mbio. Ulimtuma mtu ambaye ni mlevi na watu wengi wamempuuza.
Amepiga mbiu huku amelewa. Yuko wapi John Walker?
Mwenyekiti.
Wewe jana tulizungumza nini?
Uliniambia nikachukue sinia nizunguke mtaa mzima au nipige mbiu, na kweli nimefanya hivyo mwenyekiti, nimeenda mpaka kwa mama muuza kule. Acha tu.
Mbona unasema wewe umepiga mbiu hali ya kuwa umelewa?
Haki ya Mungu vile mimi nilikuwa nimeenda tu kutoa starter kidogo tu. Nimeenda mpaka kwa mama muuza, sema
Wewe uliniambiaje ulipoondoka hapa?
Hamna mwenyekiti, shetani tu, ni shetani tu, shetani tu. Nisamehe bwana.
Si ulisema kwamba asisikie la mkuu huvunjika guu? Leo unaniambia nini? Wewe nenda. Kesi yako si pahala pake hapa. Kesi yako utakutana ofisini.
Basi haina shida mwenyekiti, tutaongea mimi na wewe. Tunagombana basi mimi na wewe basi.
Wana kijiji wangu, kwa yaliyojitokeza naomba mnisamehe sana, kwa sababu huyu nilikuwa nimemtema katika utangazaji. Aniambia nimeacha kabisa mzee, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sisi tuachane naye tufanye mambo yetu. Watu tumejipanga vizuri, leo yeye anakuja amelewa, aibu kubwa. Ndio bwana, tunakutana kwa mambo ya heri, lakini leo kuna jambo baya sana limetokea, ndio maana nikaingia kigugumizi cha kusema. Naam, bibi eleza.
Mwenyekiti, hebu tueleze, usitufumbie fumbie. Ni jambo gani hilo baya lililotokea hapa kijijini kwetu? Tueleze. Asante mwenyekiti.
Sawa mama. Jambo ni baya sana, ndio maana nikapata kigugumizi cha kusema mama yangu. Halijatokea hilo. Juzi walikuja vijana wawili na baba yao, wanasema kwamba kwenye shamba la Bwana Mashango ameuawa mtu. Kifo cha kinyama. Ndio maana ndugu zangu nikaingia kigugumizi, jambo hilo halijatokea. Sisi tuwavuvi, wengine enda baharini asubuhi, wengine waenda jioni, tunarudi salama, tunapongezana. Lakini hili la leo maji yamezidi unga. Kwa hiyo polisi wamekwenda kuchukua yule maiti na amemweka sehemu husika. Kwa hiyo habari ni hiyo, tuwe take care katika kijiji chetu. Na mimi na wajumbe wangu hao tumekaa chini kwa kujadiliana kwamba ubora ni kuweka sungusungu. Ili kijiji chetu kiwe imara zaidi. Ehe, uliza.
Nashukuru mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii nikiwa kama kijana wako kwenye hiki kijiji. Kwa kweli nimeguswa sana na hili swala. Nikiwa kama mzalendo wa kijiji hiki, nataka kushirikiana na serikali yako ndogo. Mimi nataka kutoa msaada kwa ambao watakaochaguliwa kwenye hii harakati ya sungusungu. Mimi nataka kutoa chakula ambacho sungusungu wenzangu watapata nguvu. Kwa mimi nitatoa ubwabwa kwa kila siku nitawalisha, na shilingi 10,000 10,000 mimi nitawapatia kama asante. Wafanye kazi ili tatizo hili lipotee.
Yaani imekuwa vizuri, unaelewana.
Mwenyekiti, mwenyekiti.
We umetia aibu sana wewe.
Umewadharau watu wote hawa. Huna ruhusa ya kusema. Wewe tutakutana ofisini.
Ni sawa kabisa. Hili swala la muhimu, na ikiwezekana hicho kikundi hicho kichaguliwe kianze hata shughuli leo hii.
Sawa.
Ndio mheshimiwa mwenyekiti. Na mimi nasema nitasimama imara kama mjumbe wako. Kuwa nao vijana ambao watakao kuwa tayari kufanya kazi ya sungusungu. Na mkumbuke kwamba vijana, sungusungu si lele mama, na sungusungu unatakiwa ujizatiti. Nini maana ya sungusungu? Mnajua maana ya sungusungu? Kwa hiyo tuwe tayari kuwa sungusungu, sio tuwe tayari kulalalala tena. Sawa jamani?
We, shh, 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 we. Shenzi. Kimya kimya, kimya kimya. Shh, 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 nyamaza. We. Nyamaza shenzi. Kimya kimya, usipige kelele. Shh, nyamaza. We, usipige kelele. Shh, kimya kimya, shenzi we.